Nikaliuliza shati, ngoma draw unamaanisha nini? Shati likaniambia huyu mzee naye kaja kutembea na bibi yako, ndio anatoka hapo. Kama hii miaka yao kungekuwa na maradhi, basi wao ndio wangekufa sana kuliko kizazi chenu nyinyi. Unajua miaka hii wanawake walikuwa ni kama watumwa. Mwanamke kilikuwa ni kiumbe cha kushurutishwa na kufanya tu. Mitindo mingi ya kwenye tendo la ndoa ilikuwa ni mitindo ya ubakaji tu. Hakukuwa na mapenzi. Ni kwa kiwango kidogo sana tendo la ndoa lilifanyika kwa ajili ya starehe kwa mwanamke. Mara nyingi kwake ilikuwa ni kwa ajili ya kukata kiu cha mwanaume tu, tofauti kabisa na zama zenu. Nikaliuliza shati, sasa kutokana na hiki ambacho tumeshakiona tangu tumekuja huku, kuna ishara yoyote ya kujua hicho ambacho yule mzee alimfanyia babu? Shati likaniambia tumeupata mwanga kidogo. Vitu vingi nilikuwa sivijui, lakini nimevijua na naamini nitavijua vingi zaidi. Unajua, unapokuwa na mimi unatakiwa uhakikishe muda wote uwe umenivaa, sababu ukinivua yote yatakayoendelea mimi sitoyajua, na yanaweza kuwa na madhara na wewe ukadhurika bila mimi kujua. Na hilo ndilo kosa alilolifanya babu yako. Shati liliposema vile, ghafla babu akarudi akaingia ndani ya nyumba yake. Baada ya dakika kadhaa, babu akatoka akiwa amelivaa shati bila kulifunga vifungo, mkononi akiwa ameshika jamvi. Akapiga nalo hatua lile jamvi mpaka chini ya mwembe uliokuwa mbele ya nyumba yake. Alipofika pale akalitandika lile jamvi, akakaa chini. Baada ya dakika kadhaa akatoka bibi kutoka ndani akiwa amebeba chungu chenye kufoka moshi ambacho juu kilikuwa kina sinia la bati. Bibi akaja na kile chungu pamoja na lile sinia akaviweka pale kwenye jamvi. Alipoweka, babu akachukua lile sinia akaliweka chini, akachukua chungu akakibidua kwenye lile sinia, halafu akatoa kile chungu akakiweka pembeni. Ulikuwa ni ugali mkubwa. Bibi akaingia ndani. Baada ya muda akatoka na kibakuli kidogo cha bati, akaja akamwekea babu pale kwenye jamvi. Akachukua maji ya mikono akamnawisha babu. Babu akawa anakula chakula, akala mpaka akamaliza. Alipomaliza akajisogeza akajinyoosha pale kwenye jamvi akalala. Shati likaniambia babu yako alikuwa anapenda sana kula, umeona alivyoteketeza ule ugali. Shati likaniambia nakumbuka siku hii babu yako alipoamka aliingia ndani kwenda kupata haki yake kwa mkeo. Nakumbuka ni hivyo, kama nitakuwa sijakosea. Kama alifanya hivyo kweli, kuna uwezekano pia kukawa kulitokea tatizo hapa. Nikaliuliza shati, tatizo gani? Shati likaniambia babu yako alijikinga na tego la yeye kutegewa na yule mzee kule kwa mkewe. Babu yako hakuwaza kabisa kuwa mkewe naye atakuwa ameingiliwa na yule mzee, na kuna hatari kubwa kwa yule mzee kumwingilia bibi yako, kukawa kulimpelekea akafanikiwa kumwekea dawa babu yako. Shati likaniambia wachawi hakuna sehemu ambayo inakuwa ni rahisi sana kumloga mtu mchana kweupe Kwenye tendo la ndoa. Kuna mambo mengi sana unayotakiwa kuwa nayo makini unapokutana na mtu kwenye tendo la ndoa, na hii ni kwa wote, wanawake na wanaume. Mimi nikaliuliza shati, mambo gani? Shati likaniambia, kwanza, usiruhusu mwanamke akuongeleshe chochote kile wakati unakidhi haja zako kwenye tendo. Kukuongelesha inaweza isiwe mbaya sana, lakini usithubutu kujibu utakachoongeleshwa, kwa sababu wakati unakidhi haja zako ukiongeleshwa ukajibu ni hatari sana. Na hii ni hatari kwa wote, wanawake na wanaume. Hapa ni rahisi sana mtu kulogwa. Yaani unalogwa hata na mtu ambaye uchawi wake ni mdogo kabisa. Shati likaniambia, wakati unakidhi haja yako kwenye tendo, pale ni wakati ambao asili yako inakuwa haijiwezi. Ndio point pekee ambayo mwili wa binadamu unakuwa hauna nguvu ya kujifanyia maamuzi. Ni muda ambao nguvu zote za ndani za binadamu hutoka kwa muda, halafu zitarudi baada ya kukamilisha lile jambo. Ni muda ambao mishipa yote ya damu ya mwili wa mwanadamu inakuwa imesimama, inafanya kazi yake kwa umahiri kabisa kuliko nyakati nyingine yoyote ile. Kwa hiyo nyakati ile ina siri nyingi sana. Usiruhusu kuongeleshwa chochote ukajibu. Sasa hatujui kama babu yako alifanyiwa hivyo na akajibu au ni vipi, lakini kwenye tendo la ndoa usiruhusu mwanamke akufute sehemu zako za siri bila kujua anachokifutia kikoje, kina manuizi gani. Lakini pia kwenye tendo la ndoa, iwe ni kwa mwanamke au mwanaume, baada tu ya tendo usioge maji ambayo hujayateka wewe. Hata ukitengewa na mkeo, yamwage, halafu teka mengine ndio uogee. Jifanya hata kuwa yalimwagika. Kuna mengi sana kwenye tendo la ndoa, lakini ndilo eneo ambalo watu wengi huharibiwa maisha yao kichawi. Kwa hiyo kuwa makini ni nani unashiriki naye tendo, na kuwa makini kila atakachokifanya na atakachotaka kukufanyia wakati mnashiriki tendo. Kuna uchafu mwingi wa kichawi unaweza kufanyika. Shati likaniambia, piga hatua, nenda nyuma ya nyumba ya babu yako. Basi nikapiga hatua nikaenda nyuma ya nyumba ya babu. Kufika kule nyuma ya nyumba hapakuwa na mtu wala sikuona kitu chochote kile. Shati likaniambia, hapa kuna kitu hapa. Nikaliuliza shati, wapi? Shati likaniambia tulia. Basi mimi nikawa nimetulia tu, naangalia kwa umakini mkubwa sana. Shati likaniambia ingia ndani. Nikapiga hatua nikaingia ndani. Kuingia ndani nikamkuta bibi amejilaza chumbani kwake kwenye kitanda cha kamba. Shati likaniambia hebu turudi kule alipo babu yako. Basi tukarudi kule alipo babu. Tuliporudi, shati likaniambia niliona kitu. Nikaliuliza ni kitu gani hicho? Shati likaniambia yule mzee alikuja, alitaka kufanya mambo yake ya kijinga, mambo ya kichawi, kumdhuru babu yako, lakini alishindwa akaondoka. Sijui alitaka kufanya nini, lakini hakufanikiwa. Nikaliambia shati, kwa nini hukumueleza babu kuwa mkewe alitembea na yule mzee? Shati likaniambia wakati yule mzee anatembea na bibi yako, Mimi nilikuwa nimetundikwa tu, sikuwa mwilini mwa babu yako. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni shati tu, sikuwa na nguvu yoyote ile. Kwa hiyo sikuona chochote kile. Safari hii tulivyorudi kuja kuyakagua haya maisha ya miaka ya nyuma, ndiyo nimejua kuwa yule mzee alitembea na bibi yako. Nikaliambia shati, baada ya babu kukuvaa ukuona chochote? Shati likaniambia ni mara chache sana ndio naweza kuona hatari au kitu wakati nikiwa sipo mwilini kwa anayenimiliki. Mara nyingi huwa sioni chochote kile. Nikaliambia shati, oh, okay. Basi nikawa nimesimama pembeni ya mwembe aliyolala babu chini yake. Nikakaa pale mpaka ikapita kama saa nzima hivi. Ghafla babu akaamka kutoka usingizini, akajinyosha, akainuka, akaelekea chooni. Alipotoka chooni akaingia ndani. Shati likaniambia ndiyo siku hii hii ambayo babu yako aliingia kupewa haki yake ya ndoa na mkewe, baada tu ya kutoka kuamka hapa chini ya mti. Shati likaniambia sogea hapo kwenye jamvi, chomoa ukili mmoja kwenye hilo jamvi. Basi nikapiga hatua, nikalisogelea jamvi, nikafanya nilichoelekezwa na shati, nikachomoa ukili mmoja. Nilipochomoa shati likaniambia nenda kauweke kwenye mlango wa kutokea, weke chini, ufukie kwa mchanga ili hata mtu atakapotoka asiuone. Basi nikafanya kama shati lilivyonielekeza. Nilipomaliza shati likaniambia basi nenda kakae kwenye jamvi pale upumzike, tusubiri mpaka babu yako atoke humo ndani kwake ndio tutapata majibu. Basi mimi nikaenda kukaa kwenye jamvi, nikawa naangalia tu. Nikakaa mpaka baada ya saa 1:30 babu akatoka mule ndani ya nyumba yake. Alipotoka alikuwa amejifunga kitenge, amebeba ndoo ya bati, anapiga hatua kuelekea chooni. Shati likaniambia, hapa nadhani babu yako alifanyiwa kitu, subiri akitoka kuoga, akiingia ndani, nenda kaokote ule ukili pale mlangoni, tutapata majibu. Basi nikasubiri babu akatoka chooni. Alipotoka akapiga hatua akaingia ndani kwake. Alipoingia tu mimi nikainuka nikaenda pale mlangoni, nikaufukua ule ukili nilioufukia. Kuufukua nikaukuta ukili umekuwa mweusi, umeungua kama umeunguzwa na moto. Nikashangaa. Shati likaniambia nilihisi tu. Nikaliuliza shati, ulihisi nini? Shati likaniambia nilihisi kuwa siku ambayo babu yako alifanyiwa kitu kibaya na yule mzee itakuwa ndiyo hii. Nilijua tu kuwa kupitia mkewe babu yako leo asingeweza kutoka kwenye mtego wa kichawi wa yule mzee. Shati likaniambia, si unaona huo ukili ulivyoungua? Hiyo ni ishara alitegewa kitu kwenye uke wa mkewe. Hiki kitu hakikuwa kitu cha kumdhuru, sijui kilikuwa ni kitu cha nini, kwa sababu kama kingekuwa ni kitu cha kumdhuru mimi ningekijua. Ningekijua baada tu ya babu yako kunivaa alipotoka kuoga. Shati likaniambia nina hofu hiki alichofanyiwa babu yako hapa ndio kitu tunachokitafuta. Nikaliuliza, sasa utakijuaje? Shati likaniambia ni ngumu, lakini chukua tena ukili, nenda kauweke kwenye mlango ule ule ili tuangalie kwa bibi yako atakapotoka, tunaweza kuona ilikuwa ni kitu gani kwa kupitia bibi yako. Basi nikachukua ukili mwingine pale kwenye jamvi. Nilipochukua ule ukili, nikapiga hatua nikaenda kuufukia pale mlangoni kama nilivyofanya mwanzo. Nilipomaliza shati likaniambia nenda tena kakae kwenye jamvi usubiri bibi yako atoke auruke huu ukili. Basi nikapiga hatua nikarudi kwenye jamvi, nikakaa. Kukaa nikawa nasubiri bibi atoke. Kweli baada ya kama dakika 5 hivi bibi akatoka akiwa amevaa kanga zake, amebeba ndoo ya maji, anaenda kuoga. Shati likaniambia subiri arudi, atakaporudi kiuruka tena utaenda kuuchukua tuangalie kama tulivyofanya kwa babu yako. Basi baada ya muda bibi akatoka bafuni, akapiga hatua na kurudi ndani kwake. Alipoingia nikainuka nikaenda kuutoa ule ukili pale chini ya mlango. Nilipoutoa ukili ukawa umeungua upande mmoja. Shati likaniambia ugeuze vizuri uangalie pande zote. Nikageuza kuuangalia vizuri, ukili ule ulikuwa umeungua upande mmoja, upande mwingine ulikuwa mzima. Shati likaniambia yule mzee alimtegea mtego babu yako, na ulikuwa ni mtego wa nyendo. Nikaliuliza shati, mtego wa nyendo kivipi? Shati likaniambia ulikuwa ni mtego wa kumtega babu yako kujua kila hatua atakayopiga, lakini kujua pia yupo wapi, anafanya nini. Shati likaniambia sijui kwa nini huyu mzee alifanya hivi, lakini alikuwa ameweka alama na adui yake. Alikuwa na uwezo wa kujua alipo, kujua anachofanya muda wowote ule atakaotaka kujua. Sijui kwa nini alifanya hivi. Shati likasema kuna uwezekano mkubwa sana huyu mzee alikuwa anajua kuhusu mimi, kwa sababu kwa mtego huu wa nyendo alikuwa anajua kila kitu ambacho babu yako alikuwa anafanya na sehemu anapokifanyia. Kwa mfano, kama babu yako alirudi tena kwa yule mama kulala naye, basi yule mzee atakuwa alijua kuwa babu yako alitembea na mkewe. Kama hakurudi, basi atakuwa hakujua kama babu yako alitembea na mkewe. Nikaliambia shati, kwa hiyo hiki ndicho ambacho babu alifanyiwa bila wewe kujua. Shati likaniambia ndiyo, hiki ndicho alichofanyiwa, na kwa hiki kitu alichofanyiwa ndio kimeweza kumpa nguvu huyu aliyerithi mkoba wa huyu mzee mpaka akaweza kujua kuhusu mimi na kujua nilipo. Nina mashaka sana anaweza akawa anajua sasa hivi tulipo. Nina hofu sana. Nikaliuliza shati, hofu ya nini? Shati likaniambia ikitokea akawa amejua tulipo, basi atatumaliza kirahisi sana. Nikaliuliza shati, sasa utawezaje kujua kama amejua au hajajua? Shati likaniambia hebu nivue upande mmoja wa kulia. Basi nikafungua vifungo vya shati, nikavua upande wa kulia. Nilipomaliza kuvua, shati likaniambia tuna bahati sana, hajajua, lakini muda wowote kutoka sasa anaweza kujua. Nikaliuliza shati, kwa hiyo tunafanyaje? Shati likaniambia tumeshajua yule mzee kitu alichomfanyia babu yako bila mimi kujua. Tumebakisha kitu kimoja tu kukijua kwa upande wa huku kwenye maisha ya miaka ya nyuma. Nikaliuliza shati, ni nini hicho? Shati likaniambia yule mzee alijua kama yule mwanaye wa kike aliyemrithisha uchawi alikuwa ni mtoto wa babu yako. Hilo ndilo la msingi tunalotakiwa kulijua kwa sasa. Tukishalijua hilo tu, basi tutakuwa huru kupambana na huyu mrithi mpya wa mkoba wa uchawi wa yule mzee. Nikaliuliza shati, tutajuaje sasa? Shati likasema tutajua kwa kufuatilia kama tulivyofuatilia tangu tulipofika kwenye maisha haya ya miaka iliyopita. Nikaliambia shati, basi tufuatilie. Shati likasema hapana, ni lazima turudi kwenye miaka ya sasa ili tukaweke kinga, yule mrithi asije akajua kuwa tumesafiri na kurudi miaka ya nyuma. Akijua atatumaliza kirahisi sana. Sasa ni lazima tuweke kinga. Nikaliuliza shati, tunawekaje kinga? Shati likaniambia pale ulipolala pale hospitali ndio tunatakiwa tukaweke kinga. Turudi, nitakuonyesha tunawekaje kinga. Nikaliuliza shati, tunarudije? Shati likaniambia kuna njia mbili za kurudi, wewe ndiye utakayechagua kwa sababu wewe ndiye unayerudisha. Nikaliuliza ni zipi? Shati likaniambia nivae vizuri kwanza. Nikalivaa shati ule upande niliouvua. Nilipovaa shati likaniambia kuna kufumba macho, kung'ata meno huku ukipisanisha miguu, na kuna kufumba macho, kung'ata meno na kulalia ubavu wa kulia. Nikaliambia shati ya kwanza ndiyo nyepesi. Shati likaniambia fanya hivyo, tuondoke basi. Nikafanya vile. Shati likaniambia fumbua. Kufumbua macho, tupo pale pale tulipokuwa. Shati likasema imekuwaje? Hebu jaribu njia ya kulala. Nikafanya njia ya kulalia ubavu, lakini nayo ikagoma. Baada ya kufumbua macho, tukajikuta tupo pale pale. Shati likasema imekuwaje? Likaniambia nivue upande wa kulia kama ulivyofanya mwanzo. Nikalivua shati upande wa kulia. Kulivua, shati likakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha likaniambia da, wamekuvua shati kule hospitali na hatuwezi kurudi mpaka uvalishwe shati. Na kila nikiangalia pale ndani ya kile chumba cha hospitali, shati silioni. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.